Kuna umuhimu wa elimu katika mahusiano.
Ili wote tuweze kuwa salama. Hata kama kwa sababu tuna share vitu vingi, umeshaona? Kwa lazima tuwe na elimu ya vitu vingi ili tuweze kuwa yani kitu kimoja, tuweze kuhusiana vizuri.
Sasa hivi unaweza ukamkuta binti au mdada ambaye ana miaka 20 ashakuwa na mahusiano zaidi ya matano, sita, saba, kwa sababu breakups zimekuwa ni nyingi sana kutokana na hawana elimu how waendeshe mahusiano.
Waswahili wanasema kwamba anayekuchana mdomo ndiye anayekupa kula. Sasa sijajua kwenye kuchanwa mdomo
Huo msemo bwana nimesikia right.
Mimi ndo kwanza nasikia kwake.
kama unawasikia kwa mara ya kwanza basi ujifunze kupitia huu msemo, ambaye anakuchana mdomo ndiye anayekupa kula, kwa sababu ndo anajua ukubwa wa mdomo wako.
Sawa. Anayekupa kula.
Yeye ni kula, sio kura, kula.
Okay, hapo nimekuelewa. Sawa.
Sawa.
Sawa, nikukaribisha sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kudondosha komenti yako pale katika mitandao yetu ya kijamii. Nimekuwa nikitembelea, nimeona mdau unazidi kudondosha komenti zako, lakini unachangia mada mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Sasa leo niko hapa pamoja na
Transport.
Hamisi Suleiman.
yes, niko hapa na Rose Paul pamoja na Hamisi Suleiman na mimi ni Godlisten Michael. Mada yetu ya leo inasema je, kuna umuhimu wa elimu katika mahusiano? Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, lakini pia unao nafasi ya kuendelea kutoa ujumbe wako mfupi na sisi tukapitia hapo tukaona ni kitu gani hasa ambacho wewe umekuwa ukikiona. Tumeongelea swala la elimu. Unajua tunaposema elimu na mahusiano ni vitu viwili tofauti kwanza. Ama mimi ndo nimeelewa vibaya?
Ila ni watoto wa baba mmoja.
Ah, hapana.
Vitu viwili, watoto wa baba mmoja. Unamaanisha nini?
Elimu na mahusiano ni vitu viwili tofauti.
Yaani vinaendana kabisa.
Sema inategemea ni mahusiano gani.
Mahusiano.
Mahusiano yapi kati ya mwalimu na mwanafunzi kwenye swala zima la kuelimishana au mahusiano yapi?
Tunapoongelea swala zima la mahusiano, tunaongelea mahusiano ya baina ya watu wawili, na katika baina ya watu wawili hatuongelei kwamba dada na kaka.
Aha.
Sasa tunaweka wazi.
Sasa si ndio hivyo, sio kaka na dada. Ni
Mwalimu na mwanafunzi wake pia sio kaka na dada.
yani ni mtu na mtu wake, namaanisha ni wanasema mpenzi, mtu na mwenzake, au mwingine wanaita mpenzi, mwingine baby, vitu kama hivyo.
Mtu na mwenza wake yani.
Kwa hiyo tunatamani kujua elimu ina umuhimu gani hasa kwenye mahusiano. Niko hapa na Hamisi Suleiman, lakini pia ninaye Rose Paul.
Rose Paul.
Rose Paul anakwambia Rose Paul. Huyu ni mdada anayejiita Ropeji. Sasa leo kwenye mahusiano nataka nichekeche mbongo. Kwanza nitakuwa na maswali kwa hawa ambao nipo nao hapa, nijue kuna kanamna fulani. Tumeanza kusema kwamba kuna kanamna.
Kapi yako kana.
Sinapo tulikuwa tunazungumzia elimu, lakini tunazungumzia mahusiano.
Aha. Okay.
Kwa hiyo sisi tunahusiana au
Sasa ndo tutajua kuna uhusiano au kuna kuhusiana.
Sijamuelewa na kanamna kake.
sawa.
Na tulianza kusema kwamba elimu pamoja na mahusiano ni vitu viwili tofauti, lakini akasema ni baba, ni watoto wa baba.
Watoto wa baba mmoja ama watoto wa wazazi ambao yani wana chemistry ambayo zinaendana.
Mimi kwa
Hivi kwa haraka haraka, Hamisi, ukaambiwa elimu, huo kichwani kwako kinakuja kitu gani?
elimu ni mimi naweza nikasema ni lile jambo lolote ambalo linaweza likamfika mtu au mtu aka in short ni kitu ambacho kinampa mtu maarifa mapya,
Utambuzi wa kitu.
utambuzi wa kitu kipya. Yaani kwa mfano hata jambo likikutokea baya au zuri likakupa maarifa fulani, ile
Unakuona.
Yeah.
pia ni elimu.
Kumbe sisi tuliokuwa tunaingia kwenye matatizo huko nako tulikutana na elimu.
Yeah, ulijifunza.
Unajifunza kutokana na tatizo ulilofanya, kutokana na kosa mtu unajifunza.
Sawa.
In short tu ni kuondoa ule ujinga ambao upo kichwani. Elimu ni kitu ambacho kinatoa ujinga.
Kinatoa ujinga.
Mm.
Sawa, tukihamia kwako Rose.
Mm.
Tunaongelea neno mahusiano. Kwanza umeanza kwa kutabasamu. Wewe ukiambiwa mahusiano au unahusiana sana kama upande.
Anahusiana sana.
Sasa je, tunahusiana jamani?
Mimi sija, labda wewe na Hamisi. Sawa. Unaelewa nini ukisikia neno mahusiano kwa haraka?
Aha. Mahusiano yapo ya namna nyingi, ingawa kwa watoto wa mjini wenyewe wanakuambia kuna mahusiano ya agape na yale mahusiano yetu mengine.
Sasa. Sasa sisi tunaenda kwenye mada moja kwa moja, mada yetu.
Mm.
Mahusiano ambayo tunazungumzia kwenye mada yetu ni ya mtu na mwenzake.
Mtu na mwenza wake ni watu ambao sio tu wa kulala chumba kimoja au kuishi nyumba moja, kupika, kupakua, lakini ni watu ambao wanaweza kushare vitu vingi, wakafanya vitu vingi kwa pamoja yani.
Unaelewa nini hasa?
Yeah.
Aha.
Mm.
Share hata nani.
Yani each and everything unaweza ukashare, kwa sababu mkiwa kwenye mahusiano
Hivi unaweza ukashare mswaki na nani?
yo.
Haiwezekani.
Ila inawezekana, ina depend na nyinyi na
Mimi naweza.
Wewe unaweza.
mahusiano yenu. Mkiwa mnaaminiana vizuri, wote mpo salama na mnajua kweli afya, inawezekana, ila inawezekana.
Mimi naweza.
Ila
Sasa mbona hapo kama tunakuja kwenye elimu. Sasa
Mimi kwa upande wangu inawezekana.
ndio maana nikasema ni watoto wa baba mmoja, kwa sababu pale tunahitaji elimu, wote tuwe na elimu kuhusiana na masuala ya afya ili wote tuweze kuwa salama. Hata kama kwa sababu tuna share vitu vingi, umeshaona? Kwa lazima tuwe na elimu ya vitu vingi ili tuweze kuwa yani kitu kimoja, tuweze kuhusiana vizuri.
Okay. Kabla hatujaendelea, mtazamaji ambaye unaendelea kututazama hapa anataka kufahamu mengi sasa zaidi kutoka kwetu sisi.
Ehe.
Mada yetu tushaiweka mezani.
Yeah.
Tuanze kuichakata sasa. Tujue lipi ni mbivu na kitu kipi kibichi. Sasa nataka nifahamu, je, wewe kwa upande wako unaona kuna usahihi wa kuwa katika mahusiano alafu ukapata elimu?
Yeah, ipo. Tena elimu unayoongelea hapa sio elimu tu ya kitu chochote kile. Yaani hata elimu ile ya darasani mtu I mean, sio kwamba mtu wote waliosoma wana elimu. Mtu amesoma lakini bado hana elimu ile ya maisha. Umeshaona? Lakini elimu ni kitu kikubwa sana kwenye mahusiano.
Sasa Rose, sawa, elimu ni kitu kikubwa.
Aha.
Nataka tuongelee elimu ya mahusiano.
Aha.
Unajua elimu ya mahusiano tunaweza tukakutana tumeingia chapchapu Hamisi kwenye wale wenzetu wanaofundwa. Wanasema wanapelekwa
Yeah, ndoa ni huko.
Mimi sipajui, huyu ndo anajua.
Ah, no, hadi wanaume wanaenda, watu wa pwani.
hata wanaume wanapelekwa.
Jando na unyago
Tena nahisi sio pwani tu, watu
Sawa.
unasema.
wengine wanafanya.
Hivi unyago na jando ni same
Ehe.
Ni kitu kimoja. Wewe unafikiri kwenye mahusiano kuna umuhimu hasa wa kupata elimu ya mahusiano?
Umuhimu uko mkubwa sana kwa sababu tunaona sasa hivi single mothers wamekuwa wengi, lakini pia hata single fathers pia nao ni wengi kwa sababu malumbano yako ya aina tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa hivi unaweza ukamkuta binti au mdada ambaye ana miaka 20 ashakuwa na mahusiano zaidi ya 5, 6, 7, kwa sababu breakups zimekuwa ni nyingi sana kutokana na hawana elimu au waendeshe mahusiano yao. Unaendeshaje mahusiano bila elimu? Ndo haya masuala mazima ya kuanza tena kusikia baadaye kama jamaa wako hana, wanaita sasampa sasa hivi kama hana hela anatakiwa amtafute godi mwenye sasampa ili mradi afanyeje, akati ajui kwamba anaweza akaitumia elimu yake ya darasani au elimu kubwa ya mahusiano kufungua labda biashara nje ambaye anaweza akampiga tag mwanaume.
Ndio sasamba.
Unajua mimi kwenye scenario nyingi wanawake wa siku hizi waga walivyosikia tu nyie ni ubavu wa mwanaume means kwamba wanamtegemea mwanaume katika
Kwa kila
Ah, no, shida mwanaume napo, mwanamke ukishaanza kujitafuta, kuna baadhi ya wanaume wanaona ile mwanamke akishashika hela bwana, anakuwa na dharau.
100%.
Mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye ananizidi.
Na mnadharau kweli, na hawa wanadharau kweli kwa sababu
So dharau, no. Na sometimes nakupa elimu kwamba ujifunze, unatakiwa ukumbuke majukumu yako. Wewe ni mwanaume, wewe ni baba. Siku zote mwanamke hata kama akiwa
Godi,
Sawa, sawa, sawa,
na elimu
mimi
sawa, nimekusikia.
lazima uwe na
nakupa experience moja ambayo nilishakutana nayo. Mimi nishakudate na mwanamke ambaye ana hela, kibunda kipo sana. Kwa atakachokisema yeye kwamba nakuhitaji muda fulani, anajua kabisa wewe sasa mpa una, sijui unanielewa na kuna muda usipokea simu, message usipomjibu, sijui nini, basi analeta ile command kwa sababu anajua wewe siwezi fanya chochote kwa sababu yeye ana
Lazima ufike.
Pia amekufundisha ujue kutafuta ili mradi uendeleze ile heshima yako kwa wewe ni mwanaume, ni kichwa cha
sasampa.
Mimi
Sasa kwa nini unikomandi?
familia. Sikucommand, nakupa elimu.
mbona sasa kama umeanza ubabe, twende taratibu.
Ni kweli nakupa elimu.
Naona ni mimi mpaka hapa nilipo nishaanza kuogopa. Naona kama naweza nikapigwa.
No, unapewa elimu ujifunze.
Nikapigwa. Hamna?
Ndio maana tunasema kuna kwenye sometimes ukifanya kosa, kwenye lile kosa kuna kujifunza. Tayari huyu amejifunza. Mimi natakiwa pia ni date na mwanamke wa namna gani?
Mimi.
Basi hata kama amenizidi elimu au amenizidi kipato, kuna namna natakiwa nionyeshe, yani niweke misimamo yangu bora mimi kama mwanaume kichwa cha familia, ili mwanamke asiweze kunipelekea.
Sawa. Sawa. Mimi sidhani kama ilikuwa ni elimu ambayo alikuwa anapatiwa kijana Hamisi.
Somehow ni elimu.
Ni elimu.
Yeah.
Huo ni kama alikuwa anamlemaza au alikuwa
Yaani huo ni unyanyasaji wa jinsia.
Sio unyanyasaji.
anamuona.
Kwa sababu gani? Yeye kama aliamua kubweteka, angebweteka, asubirie tu kuwa anapewa, si ndio?
Yaani kama ingekuwa ni elimu angekuwa
Yaani hata kama una hela, kwa nini sisi, kwa nini mimi chukulia godi hii kitu sawa?
Kwa nini wewe umeshindwa hata kujiongeza bwana asikie?
Hawa wanawake ndio wanatumia sana hiyo njia, wengi sana wenye hela yao, sijui unanielewa. Kwa nini sisi wanaume ambao wenye hela tunakuwa romantic sana kwao?
Si mmoja. Hatutu.
Kwa mabebi, chukua hii hapa 50,000 nenda kanunue
Sasa wewe ni mwanaume.
Tena hatujibani.
gauni, si Kukomandi.
Ukiona hivyo bado, ndio maana nakwambia unatakiwa uangalie huyu mwanamke ndio amenizidi kipato, amenizidi. Je, ni kweli ni hadhi yangu kuwa naye kwenye mahusiano?
Okay.
Au je, unaweza ujue pia ndio unaweza ukamtreat mwenza wako akawa vile unavyohitaji. Sijui hiyo kitu unakielewa.
Lakini kama akiwa hana hela.
Hata kama akiwa nayo, pia wewe unaweza ukajiongeza ukapata elimu. Elimu alokupa pale nini? Jiongeze mwanaume ujue kutafuta. Kitu kingine uliweza kumpelekea business idea au bwana babe tufanye kitu fulani na fulani na fulani ili tuweze kwenda sehemu fulani. Mbona mambo yanaenda?
Unajua nini?
Nyie muaga mnasikiliza, waga wanasikia.
Unajua Hamisi, nimejaribu kumsikiliza Rose kimakini. Rose anaongea kwa uchungu.
Naongea ukweli, asilalamike kakaangu.
Kuna kakitu anakazungumzia. Unaona kama Hamisi analalamika sana. Mimi sipo kwa Hamisi wala kumtetea Hamisi kwamba analalamika wala sio upande wako kwamba Hamisi anaonewa.
Ila
Mimi nataka nifahamu cha kwanza. Upo kwenye mahusiano?
Yeah.
Na Hamisi upo kwenye mahusiano?
Mimi niko kwenye mahusiano ndio.
Yani unajua kuna ile mahusiano
Mbona mashaka mashaka, lazima mtu akijua kucommand.
Nipo kwenye mahusiano.
mahusiano ambayo mnahusiana.
Ya mimi na mpenzi wangu.
Mnahusiana.
In each and everything.
Sawa, sawa. Wapo kwenye mahusiano lakini mahusiano hayo wakiwa wanahusiana.
Kila kitu. Si nimekwambia hadi mswaki tunapiga wote.
Sasa nataka nifahamu kwenye hayo mahusiano. Je, elimu ya mahusiano yako uliitoa wapi? Kwa sababu kuna mtazamaji ambaye anatazama hapa, unaweza kusema hana elimu ya mahusiano, alafu afahamu ni kitu gani hasa au ni sehemu gani sahihi ya kupata elimu.
Kitu kizuri tunaangaliaga waliotutangulia. Mimi kuna watu walionizidi umri, si ndio?
Ndio?
Na kuwa nyumbani pia malezi kutokea nyumbani. Ujue binti unavyokuwa ama kijana anavyokuwa, anapewa yale, kuna malezi, yani kuna namna mafunzo unapewa nyumbani. Umeshaona? Wazazi wanakuona huyu anashaanza kufikia stage fulani, ngoja tuanze kumtreat hivi ili hata akifikia kwenye hiko kitu asitusumbue au akaleta madhara yoyote. Vile vile na watu walionizidi umri, kuna watu pia wanatoa madarasa. Yaani sasa hivi mbona hadi mitandaoni elimu zinatolewa, ni kikubwa ni akili yako tu. Na msikiliza nani, na je hiki kweli nikipembua ipi chuya upi mchele.
Hapo umeongelea mitandaoni, lakini kuna mwingine anaweza akatamani kuingia mtandaoni kuangalia elimu ya mahusiano, akafika kule akakutana tu na staili staili tu ya kwamba namna ya kumwendo mume wako au mke wako.
Kitu kingine. Sikia. Kitu kingine. Hebu angalia hata wale wanaokuzunguka.
Ngoja Hamisi ngoja kwanza, Hamisi anasema
Ameenda yani amefikiria, bado mbona yenyewe vijana.
Mimi nimefikiria nini?
Mimi sijasema kitu ambacho umekifikiria.
Sawa.
Tukirudi kwenye mahusiano yako, hatutaki kuweka private, lakini je, wewe elimu ya mahusiano ulitoa wapi? Au na wewe ndio ile wanasema sogea sogea?
Mimi kikubwa nimejifunza mwenyewe. Mimi hapa na experience kubwa sana kwenye mahusiano, japokuwa sijafikia ile stage ya kwenda kwenye ndoa, lakini mahusiano yangu nimeyahandle kwa sababu ya breakups nyingi huko nyuma.
Oh.
Yeah, kwa hiyo mimi breakups zimenifunza mpaka leo hii kuwa mkakamavu na kujitune kwa mwanamke wangu na kuishi ambavyo mwanamke anataka au mwanamke niishi naye kwenye yani mwanamke awe kwenye ratiba yangu, imekuwa ni kitu kirahisi sana.
Hata
Huko nyuma mambo yalikuwa mengi, unamtafuta mwanamke ambaye unajua huyu atanifikisha sehemu fulani, lakini mwanamke anakuwa sio wa stage yako sometimes, lakini pia unakuta mwanamke yule pale yuko kwenye low ambayo au yuko kwenye level ambayo ya lower kabisa ya chini ambayo wewe sio.
ukiona hivyo sio level zako hivyo. Pia kitu kingine Hamisi hapa alivyosema, unaweza pia ukajifunza kupitia mtu unayedate naye.
Ndio.
Ndio maana tunaambiwa angalia sana mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Je, akili zake naye ziko sawa?
Kwa
So yani
Songo mbingo nyingi. Yaani
hiyo
mtu uliokuwa naye kwenye mahusiano anaweza kukufundisha vitu vingi sana.
Godi,
mbona mnazidi kunichanganya sasa eh?
unaweza ukakutana na mwanamke ambaye anapenda sana sasampa. Unaweza ukakutana na mwanamke ambaye maji yaliyotulia, yani ni
Yaani
Hata maji
mtulivu.
mpole.
atulie vipi bila pesa na yani na mahusiano pia tunaweza tukasema ni watoto baba mmoja.
Unajua sometimes sawa, lakini sometimes kupata mwanamke ambaye ametulia sana nao ni changamoto. Kupata mwanamke ambaye ni mcharuko changamoto.
Unajua?
Kupata mwanamke ambaye ana hela changamoto.
Sawa.
Kupata ambaye hana
Sasa mbona
Sawa.
na anataka, sijui
haeleweki?
Sawa.
unanielewa?
Sawa.
Haeleweki.
In short hatuna wanawake sahihi.
Huko kote nawaelewa na huko kote nimepata na nimeweza kuelewa kwa sababu Rose anazidi kuchangamka.
Watu sahihi wapo, labda yeye ndo hajampata.
Hajampata mtu sahihi.